Yake anasema moyo uliopondeka na kuvunjika hutaudharau. Maanake anajua that was the nature of his own heart.
David says, the contrite and broken spirit that, oh God, you never despise.
And because of that he go and commit some nonsense issues.
Na kwa sababu ya hiyo anakwenda kufanya mambo ya kipumbavu.
Matokeo yake ni nini?
What was the result?
Nafikiri unajua Mungu alimsamehe lakini alimpiga penalty.
You know, I think. God forgave him, but he penalized him.
That's how God operates. Yaani kuna magemu mengine unacheza naye na yaani kuna saa zingine watu wanakupa pole lakini unagundua hii nimetandikwa.
Sometimes people are sorry for you, but you know that this one, you know this is the result of that.
Hata wasinipige, wasinipe pole. Hii ni matokeo tu, nimepigwa hii. Yaani ukitembea na Mungu vizuri utaelewa.
When you walk with God well, you come to know.
Yaani wanakuambia kabisa mtumishi, umeshushwa cheo, pole sana mtumishi.
It tells you, they tell you,
Hey, pole sana.
Mtumishi, you have been demoted. We're sorry for you.
Na saa zingine mlivyo wabaya mnaenda kwa watumishi, baba muulize Mungu kwa nini imenipata.
And sometimes,
Lakini roho yako inakushuhudia kabisa kwa nini kimekupata.
but your spirit testifies to you.
Inakwambia. Mungu anakuambia hii ni game ya kimahusiano, na kwa sababu ni game ya kimahusiano na kupiga penalty mwanangu.
God is telling you this is the issue of relationship. Because of that,
Yaani sina ushikaji kwenye mahusiano, sina ushikaji.
I have no friendship in the issue of relationship.
Sina ushikaji.
I don't have friendship.
Navyotaka hao watakatifu nataka na wewe hivyo hivyo.
If I want others to be holy, I want you to be holy.
Navyotaka hao watembee vizuri na mimi nataka haina hii sina ushikaji hii.
In this one, there is no partiality.
Kwa kuna saa unatandikwa alafu unagundua hii inalipa hii.
There are times you are hit. You discover this, I have to pay.
Amenisamee lakini kwa kweli
You know, he has forgiven me, but this one,
hii inanila hii.
this,
Tena hao watu wanasema kwenye Agano Jipya Mungu hawezi kukuingiza kwenye adhabu. Kamuulize Anania na Safira.
I forget about people who are saying in the New Testament, God can't get in punishment.
Kawaulize vizuri. Anania na Safira ni bahati tena ndo damu ya Yesu, kama ni ya moto ndo ya moto kweli kweli.
Ask Ananias and Sapphira if the blood of Jesus is still hot.
Yaani kama ni damu ya Yesu ndo ilikuwa, kama ni ya moto ilikuwa degree.
If
Najua haijawahi kushuka viwango, lakini at that time ni nyakati za kina Petro, nyakati za hatari za kina Petro.
the blood of... These were the dangerous times of Peter.
Mitume ambao walikuwa wanafufua wafu,
Apostles who raised the dead and the people died.
alafu watu wakafa. Nasema neema haiui, hujajua.
They say grace cannot kill. You don't know.
Yaani kuna penalty nyingi sana kwenye ulimwengu wa roho, zipo nyingi.
There are a lot of penalties in the spiritual realm.
Yaani kuna kabaraka kalikuwa kaje kanazimwa pa. Chei!
Something bad is supposed to come, it's been silenced.
Na unajua, yani Mungu huwa anasababisha ujue ili ya kuonyesha kwamba hii game ya kimahusiano hii haina mwenyewe.
You know, a blessing is supposed to come in silence. And you come to know, and God wants you to know that
Na haina ushikaji. Mwambie jirani yako, game ya kimahusiano haina ushikaji, my friend.
the game of relationship has got no friendship.
Daudi alipigwa penalty yule mtoto, ingawa alimpenda alikufa.
David was penalized, although he loved the child, but he died.
Kasome Biblia.
Read the Bible.
Daudi alifunga siku 3 kavu,
David fasted 3 days, day and night, dry fasting.
usiku na mchana. Hakula, hakunywa, na zaidi ya yote hakujipaka hata mafuta.
He did not eat, did not drink. Above all, he never oiled himself, the king.
Mfalme wa nchi kajitenga hadi na mafuta, akimwomba Mungu rehema na Mungu amrehemu yule mtoto.
He set aside from the oil, asked for mercy, and God of mercy on that child.
Lakini Mungu aliingilia kati akamuua.
But God intervened.
Mungu mwenyewe akamuua yule mtoto, akamuua, kafa.
God himself intervened and killed the child. Suddenly, God killed the child.
Nadhani nikukumbushe, ziko penalty nyingi za kimahusiano.
I want to remind you, there are a lot of penalties of relationship.
Na ndio maana nataka nikwambie, hakuna mtu atakuwa serious na mahusiano yake na Mungu akabaki maskini.
That's what I want to tell you. No one can have a strong relationship with God and remain poor. No one.
Hayupo.
No one.
Vita kubwa ulionao na shetani ni vita ya kimahusiano.
Your great battle against Satan, that is a battle of relationship.
Hana access kwenye uchumi wako mpaka ameharibu mahusiano yako na Mungu.
He has no access to your finances unless he destroys your relationship with God.
Hana access kwenye ndoa yako mpaka ameharibu mahusiano yako na Mungu.
He has got no access to your marriage unless he destroys your relationship with God.
Mwambie jirani yako, game ya mahusiano haina ushikaji.
Tell your neighbor, the game of relationship has got no friendship.
Yaani haina huyu jamani huyu.
This has got no, this one, this one.
Yaani huyu anatoaga fungu la 10.
He always give a tithe.
Utii ni bora kuliko dhabihu.
Obedience is better than sacrifice.
Huyu anafanyaga hivi,
This one always does that.
Huyu ni mchungaji anajitoa sana.
This is a pastor, he gives himself a lot.
Unaweza ukafanya kazi ukawa mpaka pile, yani mpaka usiku mzima unajiota unazunguka unakagua kanisa. Kichwa kinazunguka namna hii hata hujielewi, lakini tayari una penalty za kutosha. Mpira ukija unapita doba huku, ukija huku. Kuna watu kama sio hizi penalty leo hapa majina yenu yasingekuwa hayo mnaoitwa hayo.
Some people, if not for these penalties, you will not be having the same names you are called now.
Yaani usingekuwa hivyo ulivyo.
You should not be, you will not be the way you are right now.
Na ngoja nikwambie, unajua kuna vizambi vingine vya kipumbavu kabisa.
Let me tell you, there are sins so stupid.
Yaani huwa vinakujaga, yaani vinaletwaga wakati wa mlango.
They only come at the time of your gates.
Umenisikia?
Yaani kuna dhambi zingine usifikiri ni entertainment. Yaani kuna zingine ambazo shetani anaona unakaribia kukutana na Bwana.
Some sins, Satan sees you're almost meeting God.
Kwa hiyo anachokifanya ni nini? Anakuja kukukosesha.
What he does, he comes to transgress you.
Kuna siku nitakuja kuwafundisha shetani ni nani. Unajua unakemea kitu ambacho ukijui vizuri.
One day will come to teach you Satan is. I know you are rebuking something you don't know.
Shetani ana tafsiri kama 16 kibiblia.
Satan has like 16 translations from the Bible.
Moja ya tafsiri alionao shetani anaitwa mshtaki.
One of the translations is called an accuser.
Ubaya wa mshtaki huyu ni kwamba huwa anaweza kushtaki vitu ambavyo hata yani kwake yeye anaga msamaha. Kwa hiyo huwa hakubaliki kama umesamehewa.
So to him there is no forgiveness, so he does not accept when you are forgiven.
Kwa hiyo huwa shetani anachofanya ni nini?
What Satan does is,
Anakuletea mpira mpaka kwenye miguu yako.
he brings you a ball, he dribbles a ball to your legs, and then behind your leg, and then he say, kick it, and you finish it, and he goes before God and he accuses you.
Alafu anakaa nyuma ya mguu wako. Anakwambia gonga. Unamaliza, alafu anaenda mbele za Mungu anasema unamuona alichofanya?
Do you see what he has done?
Umeona upumbavu wake huyu?
Have you seen his stupidity?
Lakini kwa kweli yeye ndo alikuwa nyuma ya mguu wako.
But surely, he was behind your leg.
Mungu anamwangalia anasema sasa unasemaje? Ah, wewe amua mwenyewe.
God is looking and saying, now what should I do? He said, now decide yourself.
Kama hiyo milioni 20 ana haki ya kupewa, amua mwenyewe.
If you have the right to receive that 20 million, now make it yourself.
Halafu tukuone wewe umesemaje kwenye eneo lako?
But let's see, what have you said in your word?
Wewe sema wenyewe umesemaje kwenye eneo lako?
Just say it in your word.
Si umesema ili mtu yule asiyepandwa asiyesimama barazani pa wenye mizaha.
You have said that blessed is the man who says not in the power of his.
Huyu si tu anasimama, huyu analala na mizaha kabisa.
This is not just a word, it's a scornful, completely scornful.
Wala kutembea si barazani si pa nini. Huyu sio anatembea, huyu anapiga kwata kabisa. Yaani ni shati kulia, shati kulia. Wewe si umesema mwenyewe? Eti atakuwa kama mti upandao.
It shall be like a tree planted.
Lakini umesema ulipokuwa unamalizia ukasema lakini sivyo kwa watendao nini?
But you said, not so for the wicked.
Maovu. Si umesema?
But you said it.
Mungu anaangalia hoja zinazo, alafu Mungu akuta wewe maombi yako nini? Bwana,
Now your prayers, God,
hujui hata hoja wewe ni Bwana, najua unanipenda.
you have no argument. You say, just say, God, I know you love me.
Nakupenda lakini ukifa unakuja jehanamu my friend.
I love you, but when you die, you come to hell.
Najua unanipenda, hata hivyo umenitenga nikutumikie.
I know, Daddy, you love me. Even that way, you have set me aside to save you.
Mashtaka ulionao mbele za Mungu na maombi unayoyaomba
Accusations you have before God and the kind of your prayers before God.
ni sawa na treni inayotembea barabarani,
It's like a train that is riding on the road.
ambayo sio inapita kwenye njia yake, inatembea barabarani.
The train on the road, not on the rails.
Treni sio treni isipokuwa njia yake ipo.
A train is not a train except when there is its rail.
Iondoe hiyo treni kwenye barabara, irudishe kwenye njia yake.
Take the train from the road back the rail.
Mimi najua unanipenda,
Daddy, I know that you love me.
wote wataisha, lakini wewe utaniacha.
All this will pass by, but you never.
Ungehesabu maovu yetu, nani?
But if you count our evils, who would have stand?
Nani angesimama? Nani angesimama?
Who would have?
Anaweza kuambia Ayubu angesimama, hutaamini.
I can tell you, Job could stand, and you won't believe that.
Hautaamini.
You won't believe that.
Hautaamini.
You won't believe that completely.
Hautaamini kabisa. Kusegemea upande mmoja utachelewa.
Don't just lean on one side.